It's a super furahi day, ni kukaribisha ndani ya benchi la ufundi and I'm happy Moji, also known as La Chika Sheria. Ungana nami mpaka atakapotimu saa 12:30 za jioni leo na kusogezea kwako kuhusiana na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anasema anahitaji kuingia ulingoni kupambana na rais wa sasa Joe Biden. Lakini pia kutoka Azam, matajiri wa Chamazi huko wanasema kwamba wao wataikosa huduma ya mshambuliaji wao Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube kutokana na Prince Dube kufanyiwa upasuaji. Lakini vile vile Lionel Messi ameweza kuvunja rekodi ya nguli wa soka Pele kuwa mfungaji bora Amerika ya Kusini. Ungana nami kuanzia sasa mpaka pale itakapotimu saa 12:30 za jioni. Usiende kokote, hapa hapa ndani ya TV3. Tunaanzia huko kwa matajiri wa Chamazi wa Okamikate wa Azam FC kupitia afisa habari wao Zakaria Thabiti Chumu ameweza kutoa taarifa kwamba wataweza kuikosa huduma ya mshambuliaji wao Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube kwa sababu ameweza kufanyiwa upasuaji mdogo ili kuweza kurekebisha tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Prince Dube amekuwa akionekana katika fomu, lakini pia kuna muda amekuwa nje ya uwanja muda mrefu zaidi akisumbuliwa na majeraha mbalimbali, mara ameumia hiki, mara ameumia hiki, lakini kwa nafasi ambayo ameweza kuipata chache ameweza kufanya vizuri na kuweza kumaliza katika nafasi za juu katika listi ama orodha ya wachezaji ambao wameongoza kuwa na magoli mengi katika msimu wa mwaka 2020 2021 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu hapa Thabiti Zakaria Chumwi na kusogezea kuelezee ni kwa namna gani wataweza kukosa huduma ya Prince Mpumelelo Dube siku ya Jumamosi.
Mshambuliaji wetu Prince Dube leo Alhamis anafanyiwa operation ndogo ya kuondoa tatizo lake lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Dube yuko Afrika Kusini kwenye hospitali ya Vincent Pallotti mjini Cape Town, chini ya Daktari Nicolaus ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi tangu mwaka 2011. Wachezaji wetu wote ambao wameenda Afrika Kusini wametibiwa hapo na wote waliotibiwa hapo wamerudi salama na wameendelea kucheza. Kwa hiyo Dube yuko hapo safari hii naye akifanyia operesheni. Kama tutakumbuka kwamba majeraha ya Dube yalianza tukiwa Shinyanga kwenye mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora, mchezo ambao ulifanyikia Shinyanga. Kabla ya siku hiyo, kabla ya mechi tarehe 25, tarehe 24 wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Fresh Complex pale pale Shinyanga, Dube akiwa mazoezini alifanya jaribio la kupiga shuti kwa mguu wa kushoto, lakini baadaye akapata maumivu makali sana, akaanguka chini na akatolewa, hakuendelea tena na mazoezi. Lakini siku ya mechi tarehe 25 aliamka vizuri na akathibitisha kwamba anaweza kucheza, akamwambia daktari, daktari akamwambia mwalimu, akampanga kwenye kikosi.
Kikosi hiki cha Azam FC ambao wamecheza kwa muda mrefu. Mabadiliko haya amesema Aubrey Chirwa ni mbadala wa Mpumelelo
Lakini wakati wa mchezo, dakika ya kabla dakika 10, dakika 8 ya 9 hivi, akapata maumivu makali tena, akashindwa kuendelea.
Dube naumia
Kwa hiyo akawa nje kwa muda mrefu, akawa anafanya mazoezi, lakini ikikaribia mechi anashindwa kucheza kwa sababu majeraha yake yalikuwa yanampa maumivu makali sana pale anapokimbia mbio za haraka, anasema ku sprint, kile spidi za mita 100.
kwamba
Pale ndio alikuwa anapata maumivu, kuna kitu kinamchoma tumboni kwa chini kidogo, katikati, chini kidogo ya kitovu upande wa kushoto. Alikuwa akilalamika paka kwa anamchoma sana akisprint, lakini akikimbia mbio ndogo ndogo kama kujog kidogo kidogo na mazoezi mengine ya kucheza mpira kidogo kidogo, alikuwa anajisikia sawa sawa. Lakini unapotaka kuongeza ile intensity ya mazoezi na kukimbia kwa kasi, ndio ile maumivu alikuwa anayapata. Kwa hiyo iliendelea hivyo. Tulivyotoka Shinyanga tukacheza mechi za ligi, tukaenda kucheza nusu finali ya kombe ya shirikisho la Azam Sports pale Songea. Pia alifanya mazoezi, lakini kabla ya mechi, kwa sababu mazoezi yanazidi ongezeka kidogo, anapata ile maumivu, ikashindikana. Baada ya hapo tukampeleka kwenye matibabu Afrika Kusini kwenye hospitali hii hii, waligundua tatizo, lakini kwa wakati ule wali opt aina nyingine ya matibabu, kwa sababu hii ya operation ambayo inafanyika sasa ni option nyingine ya pili, lakini ya kwanza ilikuwa ni kumtibu bila kumfanyia operation. Alichomwa sindano ambayo itakwenda kuondoa lile tatizo, na akapewa mapumziko ya wiki 4. Wiki 4 zilikwisha tarehe 24 ya mwezi wa 8, na alikuja Ndola Zambia, ambapo timu ilikuwa pale kwa kambi, na yeye akajumuika na timu, na siku hiyo aliyofika akaenda mazoezini, akafanya mazoezi vizuri na akaendelea na mazoezi. Hata mchezo wetu wa tarehe 29 dhidi ya Kabwe Warriors alicheza na akafunga.
Japo alitokea nje, hakucheza muda mrefu, alicheza kama dakika 15 20 hivi, lakini akafunga na akamaliza vizuri, akaendelea na mazoezi. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 9 akiwa mazoezini tena aliattempt kupiga shuti la mguu wa kulia na akapata maumivu makali, akakaa chini na akashindwa kuendelea, akatolewa nje. Baadaye akapelekwa kwa daktari pale pale Zambia. Daktari akabaini tatizo, akashauri apumzishwe kwa wiki 6. Lakini baadaye tukafanya mawasiliano na daktari wake aliyomtibia kule Afrika Kusini, Dr. Nicolaus, akasema aende, na alipoenda akaona tatizo lile kidogo limejirudia. Kwa hiyo ile option ya pili sasa ambayo iliachwa kama ya operation ikabidi ipitishwe.
Mpumelelo Dube atakosa mechi kati ya Waoka Mikate Azam FC dhidi ya timu ya jeshi Horseed FC kutoka nchini Somalia, ambao utakuwa ni mchezo wa awali wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Azam watakuwa hapa nyumbani katika dimba la Chamazi wakisakata kabumbu dhidi ya El Horseed FC. Lakini pia katika mchezo huo Thabiti Zakaria Chumwe anaongeza kwamba kutokana na maelekezo ambao wamepewa kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba mashabiki hawataweza kuruhusiwa kuweza kuhudhuria katika mtanange huo hapo. Thabiti Zakaria Chumwi huyu hapa kuelezee.
Kuelekea mchezo wetu wa raundi ya awali kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Horseed ya Somalia Jumamosi tarehe 11, Azam FC napenda kutoa taarifa kwa mashabiki wote wa klabu yetu na mashabiki wa mpira kwamba tumepewa taarifa rasmi kwamba haturuhusiwi kuwa na mashabiki uwanjani. Kwa hiyo mchezo utachezwa bila mashabiki. Hayo ni maagizo ya CAF na sisi kazi yetu ni kufuata maelekezo kwa sababu wenye mpira wameshaamua. Cheza mechi zote mbili hapa, mechi ya kwanza tarehe 11 Azam Complex Chamazi, mechi ya marudiano tarehe 18 Uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam Tanzania. Mechi zote zitakuwa hazina mashabiki na tunaomba kuwe na utulivu na mashabiki wetu waelewe kwamba haya ni maelekezo ya CAF na hayapo kwa Azam FC peke yake. Vilabu vingi vimekutana na kadhia hii.
Shabiki, umeweza kusikia ni kwa namna gani ambavyo CAF wako makini kweli kweli kutokana tu na gonjwa hili la Uviko 19 kwamba hawataweza kuruhusu mashabiki katika mechi zote mbili ambazo Azam FC watacheza, lakini pia watacheza zote mbili hapa hapa nyumbani, moja wakianzia katika dimba la Chamazi, lakini pia Azam Complex pale, lakini pia mechi ya pili watakuwa katika dimba la Uhuru. Kwa hiyo Horseed wameweza kuomba kwamba hata mechi yao ya marudiano na Azam FC badala ya kupigwa kule Somalia, basi mchezo huo uweze kuchezwa hapa hapa nyumbani na utapigwa katika dimba la Uhuru. Kikosi cha Simba Queens kimeweza kutoka patupu ama kuambulia patupu katika michuano ya CECAFA Samia Cup 2021, michuano ya klabu bingwa kwa wanawake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, baada ya kuweza kupoteza mchezo wao wa kuweza kutafuta mshindi wa tatu kati ya Simba Queens dhidi ya Lady Doves. Katika mchezo huu hapa Simba Queens wameweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1. Mchezo ulionekana kwamba kikosi cha Simba Queens hakiko vizuri ukiangalia kuanzia katika defense, ile backline ya kwao, lakini pia kwa golikipa alikuwa hana siku nzuri kazini, lakini pia ukienda katika nafasi ya midfielders, lakini pia kwa washambuliaji wamekuwa wakionekana katika mtanange huu ambao umechezwa siku ya jana kwamba wamezidiwa katika maeneo mengi dhidi ya timu ya Lady Doves. Lady Doves wao walikuwa wanaonekana wako bora sana kuanzia katika eneo la kiungo, lakini pia katika eneo la mabeki, hasa hasa kwa beki ambaye anajulikana kwa jina la Madam Famous kama Madam, alionekana kwamba akiwazidi sana akili washambuliaji wa Simba Queens ambao mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi akienda, lakini amekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuzuia mashambulizi ya Simba Queens, hivyo kuweza kusababisha kikosi chake kuweza angalau kupata ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo mchezo huo ukawafanya Simba Queens waweze kumaliza katika nafasi ya 4 katika michuano hiyo ya CECAFA Samia Cup 2021. Lakini kwa upande mwingine wa wenyeji Vihiga Queens, wao wameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa michuano ya CECAFA Samia Cup 2022 mara baada ya kupata ushindi wa magoli 2 Kwa 1 dhidi ya timu ya CBE kutoka nchini Ethiopia. Mtanange ambao ulikuwa mkali kweli kweli ukiwakutanisha CBE ambao wameonekana wakiwa na mwanzo mzuri tangia hatua ya makundi mpaka hatua ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali, wamekuwa wakitoa dozi kubwa sana kwa wale wapinzani ambao wanakuwa wanakutana nazo. Kwa hiyo siku ya fainali wakazidiwa padogo tu na Vihiga Queens, hivyo Vihiga kuweza kupata ushindi wa magoli 2-1, ushindi ambao mpaka dakika ya 94 walikuwa wametoka sare ya goli 1-1, lakini zile dakika nyingine za nyongeza, basi hapo ndipo ambapo Vihiga Queens waliweza kuongeza goli la pili na goli la ushindi. Kwa hiyo Vihiga wanakuwa wameweza kupata tiketi ya kushiriki michuano ya jumla ya kombe la klabu bingwa kwa wanawake ambayo yatafanyika nchini Misri na itaunganisha timu 7 kutoka kanda tofauti tofauti. Mpaka sasa kutoka kanda ya COSAFA, basi timu ya Mamelodi Sundowns Ladies wao wameweza kukata tiketi mara baada ya kuchukua ubingwa wa ukanda huo wa CECAFA. Lakini pia mashindano haya yanasubiriwa kwa hamu kwa sababu yatakuwa ni mashindano ya kwanza kabisa kuweza kukutanisha klabu za wanawake kutoka barani Afrika ambazo zitaenda sasa kumenyana ili kuweza kumpata bingwa mmoja wa jumla wa klabu bingwa ya wanawake barani Afrika 2021. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump siku ya jana katika mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika pambano la kukata na shoka ambalo litawakutanisha manguli wa mchezo wa boxing, lakini pia watu ambao hawajacheza kwa muda mrefu sana katika ulimwengu wa boxing ambao wanashindania katika uzito wa juu, kati ya nguli Evander Holyfield dhidi ya bondia mwenzake anajulikana kwa jina la Vitor Belfort. Sasa katika mtanange huu hapa Donald Trump atakuwa ni commentator namba 2. Kwa hiyo katika mkutano na waandishi wa habari huo, kuna mwandishi alimuuliza Donald Trump, wewe utaenda kuwa commentator katika pambano hili ambalo linakutanisha nguli wa masumbwi Evander Holyfield dhidi ya champion wa uzito wa juu Vitor Belfort. Sasa kwa upande wako unatamani nani ambaye, yani mtu yoyote, yani sema tu mtu yoyote ambaye wewe unatamani uweze kuingia naye ulingoni hata sasa kupambana naye. Huku Donald Trump akianza kwa kucheka kwanza na kusema kwamba mtu ambaye namtamani sana ni rais wa sasa wa Marekani Joe Biden. Kwa hiyo anasema yeye akimpata Joe Biden yule wakaingia ulingoni pale kwenye miraba minne pale, anasema Joe Biden hawezi kumaliza hata raundi ya kwanza, lakini pia anampa tu sekunde hizi 2 kwamba atakuwa ashamtandika KO. Uhasama wa Joe Biden na Donald Trump umeanza zamani kidogo mwaka 2016 ambapo Joe Biden kupitia mtandao wake wa Twitter aliweza kuposti akisema kwamba hata leo nikikutana na Donald Trump basi natamani niweze kumsweka korokoroni, lakini aweze kumweka rumande. Lakini pia mwaka 2018 akaongezea kwamba wakati huo Donald Trump akiwa ni rais wa Marekani akasema kwamba katika mkutano ambao aliweza kukutana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Miami kwamba nikikutana na Donald Trump sasa hivi mimi natamani nimpige mpaka nihakikishe yani nampasua Donald Trump. Kwa hiyo na Donald Trump naye alipopata nafasi siku ya jana kuweza kuulizwa kwamba ni nani ambaye unatamani uweze kushika naye ulingoni, akasema namtaka huyo rais wenu wa sasa Joe Biden, ili sasa niweze kukutana naye nimtandike mimi. Ameongea sana, kwa hiyo sasa hivi ni zamu yangu tuingie ulingoni tuweze kuzichapa. Lakini baadhi ya Wamarekani walionekana wakifurahia sana kwamba pale ambapo Donald Trump aliposema kwamba anamhitaji Joe Biden aweze kuingia naye ulingoni, na sasa wakaanza kuposti katuni mbalimbali ambazo wamezitengeneza kwamba yuko huku Donald Trump akivalia zile boxing gloves, lakini pia kwa upande huku yuko Joe Biden naye akiwa amevalia boxing gloves, kwamba wako ulingoni sasa ndo anazichapa, huku wengine wakisisitiza kwamba inabidi hili pambano litokee kweli kweli, kama uhasama wao umeweza kuanza tangia zamani mwaka 2016, basi sasa hivi kilichobakia maneno yote ya kanga yabaki nje ya ulingo. Sasa hivi ni Donald Trump pamoja na Joe Biden waamue rasmi kuingia uwanjani na kuweza kupambana. Kwa hiyo wanategemea kati ya Donald Trump na Joe Biden nani ambaye ataibuka mshindi katika mtanange huu ambao utawakutanisha. Sijui Wamarekani wanawaza nini, lakini mimi sipati picha siku ambayo tutaambiwa kwamba sasa ni rasmi, huku Donald Trump huku Joe Biden wanaingia ulingoni kuweza kupambana, na sijui itakuwa ni pambano gani, sijui la uzito wa juu, sijui la uzito wa kati jamani, ama ni super welterweight, lakini basi tu ili mradi Donald Trump haishiwi vituko kila kukicha.
Benchi la ufundi la TV3 channel namba 131 kwako wewe mtumiaji wa antena, lakini kama unatumia dishi basi ni channel namba 197. Lakini kama huko katika mishemishe zako na hauko karibu na runinga yako, basi unaweza kudownload Star Times on app, utakuwa unatazama TV3 kokote pale ambapo unakuwa. Na hili ni benchi la ufundi la TV3 channel namba 131 kama ambavyo nimekutajia, lakini pia linakujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili mpaka saa 12:30, marudio yakiwa ni saa 4 kamili za asubuhi.